Leo ni siku nyingine tena katika kongamano hili la tisa la ugatuzi ambalo linafanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay, kaunti ya Homa Bay. Lakini leo tumepata nafasi ya kutembelea stendi mbalimbali kuangazia yale mambo ambayo wamekuja kuionyesha katika kongamano hili. Na hii leo nimepata fursa ya kutembelea stendi hii ya kaunti ya Kilifi. Hapa tumejionea mengi, ngoma za kitamaduni zikiwa zinachezwa hapa, vile vile densi, na vile vile kuna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa, kuna mpaka mnazi. Nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wale wahusika kuhusiana na masuala ambayo wameyaleta hapa katika stendi hii ya kaunti ya Kilifi.
Hii dance huwa tunapenda kuicheza kila mahala ili kila mmoja ajue culture ya Coast iko vipi na tunavaa vipi kina mama na kina baba na tunatumia ngoma gani. Ngoma kama hapo tuko na bumbumbu, tuko na msondo, tuko na chapuo, tuko na debe. Wanaume wanatumia njuga na hizo mbuni ni hizi ambazo zimanyoa manyoya ya mgongoni. Kwa hivyo tuna surprise kila mahala, yoyote anataka coaches wako maybe waweza kuwa trend, wakipata coach kutoka Coast wafundishwe hiyo nyimbo na utamaduni uendelee.
Unapoanza kupiga ngoma hapa, naona watu wengi wanasimama na kutazama. Hii inatoa ujumbe gani kwako, kwa wale ambao labda si wa pwani?
Wale wote kimimi huwa nachukulia kwamba ni kama wanafili ile ngoma, yani wanaisikia, si yao, lakini venye beat inaenda na venye tumevaa ngoma yetu ni tamu kabisa. Manake hata wao watu hatujuani nao, lakini sasa tukianza tu kupiga wote wanakuja. It means wana love ile dance na ile culture yetu.
Labda mmetuletea nini Homa Bay huku? Naona kuna vitu vingi hapa.
Leo tumeleta vitu vingi vya kiasili. Hapa tuko na lwala ambao tunautumia kwa kusaga unga wetu. Ni kisiagi traditional ya Kimijikenda ya kiasili kabisa. Ukija upande huu tuko na kitu kinaitwa kinu. Kinu tunakutumia kutwanga mahindi, kutoa ile cover ya nje ya kwanza ya mahindi kabla ipitishwe kwa kisiagi chetu cha kiasili. And then ukiangalia hapo tuko na uteo ambao tunatumia kupepeta mahindi tukishamaliza kuponda ndio tutoe ule uchafu wa juu. Ukiangalia pia tuko na mahindi yetu ya kiasili, kuna ambayo iko rangi ya purple, ni mahindi ya kiasili kabisa ya Kimijikenda. Kuna mahindi ya rangi ya yellow ambayo pia ni yetu ya Kimidzi. Alafu tuko na vikapu hapa, tuko na madafu, tuko na kipao ambayo kinatumika kupoesha uji wakati watu wanapika, na tuko na kifijo ambayo inatumika kuchanganya unga ama uji wakati unapika ugali. Ukiangalia pale tuko na the traditional ama hot pot ya Kimidzi inaitwa mvure. Alafu tuko na serving pots, tuko na mafuta ya nazi ya kujipaka ya mwili na ya nywele. Alafu pia vile vile hatujakosa nazi zetu kavu za kupikia chakula kitamu.
Labda tu kwa kumalizia, ungependa kusema nini kuhusu utamaduni wa wapwani?
Utamaduni wa upwani ni mtamu. Naomba mje kwetu mtembee, mjionee. Wacheni sisi ya kuongea, mje mu experience the real thing. Wacheni hii ya kuona. Tumeonyesha tu tuwavutie mje pwani, mu promote tourism yetu, mu promote culture yetu ya Kimijikenda ama ya Kilifi.
Kama wasemavyo Wavyele, mwacha mila ni mtumwa, na ndio maana pia tumekutana na naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Mbetsa Chibule, ambaye pia amepigia pondo swala hili la utamaduni, akisema utamaduni unaendana moja kwa moja na maswala ya utalii.
Sisi kama watu wa Kilifi, moja ya kitengo chetu ambacho twajinafasi nacho ni mambo ya tamaduni. Manake tunasema sisi ndani ya Kilifi we have very rich culture and we are hospitable people. Hata utaona toka juzi tukiwa mahali hapa, kila mtu, kila booth watu watatembea, lakini wakifika hapa hakuna kaunti yoyote ambayo imeleta tamaduni zao. Wako walioleta marinda, nguo, lakini tamaduni inakuwa expressed vizuri unapona watu wamevaa zile nguo, ukiangalia pia hali zao za utamaduni, kuanzia mapishi, kuanzia kuwa masokoni, kama ni mashambani na mambo kama hayo. Na sisi ndani ya Kilifi lazima tuangazie hiyo, maanake ukijua mambo yetu ya makaya, ambapo mbali na kwamba ni tamaduni, lakini pia tunadumisha mambo ya tabu za nchi. Tukiangalia yale mandhari ambayo mara nyingi tunafanya mambo yetu ndani ya Kilifi ni mambo pale baharini, ambapo bado ni Tamaduni zetu, lakini pia tunaangazia mambo ya tourism ambayo iko ndani ya Kilifi. Kwa hivyo sisi Kilifi lazima tujizungumzie wenyewe. Wajua siku hizi if you don't tell your story, somebody will tell it for you. Kwa hivyo sisi ndani ya Kilifi County tumeamua tuseme story yetu, na story yetu inapitia kwa nyimbo, mavazi yetu, alafu ukishatoka hapa sasa unaenda kuona sasa yale mambo ambayo yako katika kidijitali. Tunaonyesha a piece of Kilifi. Sisi tumebeba Kilifi in every sense of the word.
Vile vile tumepata fursa ya kujumuika na kaunti ya Tana River katika stendi yao, watujuze tu ni kipi ambacho wamekuja kutuonesha na kina umuhimu gani katika kongamano hili la ugatuzi.
Katika idara ya kilimo tumekuja kuonyesha venye zile nafasi ziko za wawekezaji ndani ya Tana River County, sana sana kwa mambo ya unyunyizaji maji. Tuko na mfumo wa unyunyizaji maji pale Tana River County. Tuko na scheme ndogo ndogo ambazo county imetengeneza kwa ajili ya wakulima. Bado tuko na mambo ya value addition ambayo tunaendelea nayo, sana sana mambo ya mchele, mambo ya pojo na hata mambo ya sunflower ndio ambayo inaendelea pale Tana River County.
Kama Lands tumekuja kushowcase habari ya zile nyumba ambayo tumeanza. Hii ikiwa katika partnership sisi na private developers, tunaita joint venture. Kiwanja ni cha county, lakini yule ambaye mtenda kazi ni mtu wa kutoka nje ambaye anatujengea. Baada ya kutujengea anatupatia 10% ya zile nyumba. Katika nyumba zetu za serikali wengi wenu mwajua vizuri sana vile ambavyo zilikuwa zinakaa, lakini sasa tunaona vizuri mfano mwema wa Pakistani. Pakistan tulikuwa na wapangaji 484. Katika wale wapangaji 484 na kiwanja kile ambacho ni kikubwa. Ndio katika hali za kuangalia, gavana wetu akaona ni bora kuangalia tuko na uhaba wa nyumba, ili tukifanya affordable housing watu wetu wengi wataweza kupata zile nyumba. Kutokea mwaka juzi na zile nyumba zilizoanza kujengwa, tayari zile ambazo ziko pale Buxton ni 584. So 584 ukiangalia wale wapangaji walikuwa ni 484, lakini wale ndio walikuwa wamepewa kipaumbele ya kuwa wao ndio wa kwanza wanaweza kushikilia zile nyumba, walipe deposit, walipe kwa miaka miwili, alafu wachukue zile nyumba.
COCOFM, ladhayapwani.